قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Mtazamaji wa Africa TV, niko mtaani na niko katika kuihudumia Qur'an. Natafuta vijana ambao wanasoma Qur'an na kisha ninawapatia hadia au zawadi ndogo. Na kwa mbali hapa naona kuna vijana wawili. Mmoja anakula embe, mwingine anakula nini. Mbona mnakimbia sasa? Hamtaki biskuti? Kuna biskuti huko. Mpaka usome Qur'an sasa. Ukisoma Qur'an nakupa biskuti. Ndio. Nani biskuti kama biskuti.
Ipi?
Biskuti hizo hapa.
Kurani ipi?
Qur'an yoyote. Uko sura gani kwani? Uko alifu. Na wewe?
Nipo gym.
Na wewe uko sura gani?
Alif pia.
Uko alifu? Ah, nisome alifu.
Mwenyewe hiyo hiyo. Anza wewe kwanza.
Nisomee sasa alifu, mbona unaona aibu? Hutaki biskuti? Ah, njoo njoo njoo. Wewe mimi nakukubali. Yaani wewe uogopi wewe. Ah, bismillah. Alif. Au nisomee alhamdu, suratul Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdu, unaisikiaga? Kila siku imamu anaswalisha msikitini au swali msikitini.
Nasoma.
Basi nisomee alhamdu. Alhamdulillah.
Nasoma alifu.
Ah, nisomee alif.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif ba ta sa jim ha
Kha
kha dal zal ra
za
za
sin shin
sin swad shin swad
sad
rad zwa
Utakosa.
ra
twa ain.
ain. Ah, huyu kafeli. Usomaji huu nakumbuka niliwahi kusomeshwa madrasa zamani kabisa, usomaji wa alif ba ta tha jim ha kha da dha. Shehe njoo nisomee. Wewe umesoma unajua kusoma Qur'an. Wewe sura gani?
Kul a'udhu birabbil falaq.
Nisome kwa mfano. Sogea sogea hapa pale yule wakuone wale. Pale angalia yule.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu birabbil falaq.
Min sharri ma khalaq
Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin iza waqab wa min sharri nafasati fil uqad
waqab wa min sharri
wa min sharri
hasidin
hasidin iza hasad.
idha hasad. Idha ustadhi wako nani anaitwa?
Hasad.
Ustadhi wako anaitwa nani?
Ustaz Mamadi.
Yule ndo ustadhi. Yule ndo ustadhi. Basi subiri naye twende, achukua biskuti. Wewe kwa sababu umesoma alifu, wewe utakupa pipi. Wewe utapata pipi. Wewe utapata pipi. Na wewe usomee basi. Ah, nisomee nawe nikupe pipi.
Alif ba ta sa jim.
Mtazamaji wa Africa TV, nilikuwa mtaani na nimekutana na vijana hapa na wamenisomea Qur'ani vizuri, na hapa nilikuwa na vijana kama ulivyowasikia vizuri. Ndivyo Tanzania ilivyo, na tunajitahidi kuweza kuisoma Qur'ani yetu tukufu. Kinachotakiwa nyie ambao mnatuangalia popote pale mlipo, muje sehemu kama hizi kuweza kuwafundisha watu Qur'ani, kutoa sadaka, kufanyaje kuweza kuzikuza madrasa zetu. Wale madogo ambao nilikuwa nawasomesha pale, nimeambiwa ustadhi wao ndio huyu hapa. Sasa acha nikaongee naye kidogo nimsikilize. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam, vipi hali?
Khairi.
Kheri kwema?
Alhamdulillah. Africa TV unaifahamu?
Naam, naifahamu.
Unaifahamu na kingamuzi?
Ndio.
Mashaallah, mashaallah. Bana, wale vijana pale wakati nasoma nao Qur'ani wameniambia ndio mwalimu wao. Allah akuzidishie kila la khair. Unaitwa nani?
Naitwa Ustadh Muhammad Abu Sheikh.
Muhammad, ni mkazi wa Tanga.
Naam.
Mashaallah. Sasa Ustaz Muhammad, mimi bana, kwa sababu wewe ndio ustadhi wao, Nilikuwa naomba unisomee Qur'ani kwa sababu tupo mtaani kuweza kuihudumia Qur'ani. Na utaniambia unatumia mtandao gani, alafu inshallah nitakupatia vocha. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta was-sabihati sabha fas-sabiqati sabqa falmudabbirati amra yawma tarjufu ar-rajifah tatba'uha ar-radifah qulubun yawma'idhin wajifah absaruha khashi'ah yaquluna a'inna lamarduduna fil hafira a'idha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira.
Mashallah, sadaqallahu alazim. Qalu tilka idhan qarratin khasira, ndo aya ambayo ustadhi wetu hapa amemaliza kuisoma. Unafundisha madrasa gani?
Masjid Ihsan.
Masjid Ihsan. Sheikh bana, mimi nataka utoe wito kwa watu mbalimbali ambao wana uwezo wa kusaidia madrasa kama hizi, sehemu kama hizi zenu. Yaani unawaambia nini? Maana unajua tunaona kama walimu wa dini mnatupwa, hamfanyiwi chochote kile cha maana.
Ni kweli walimu wa madrasa au madrasa kwa ujumla zina changamoto nyingi. Walimu yani inakuwa ni mtihani, watoto wenyewe wazazi huwa wanachelewa kurudi shule. Mtoto anakuja saa 12, saa 12 kasoro. Kwa hata ule muda pia wa kuwafundisha inakuwa ni mchache. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi na wengine na changamoto kwa wazazi, naambia mimi nimerudi shule mapema, lakini mama kanituma, sijui kanituma wapi. Yaani hili pia ni changamoto kutoka kwa wazazi. Japokuwa pamoja na huko shule, lakini wazazi pia wanachangia.
Mmemsikia ustadhi kutoka Masjid Hassan, huo ndio wito wake kwa wazazi. Mimi ni Isa Nguchuke, nyuma ya kamera yupo Abdul Hafiz. Tunapita mtaani, sio mkoani, mtaani kuweza kuihudumia Qur'an, na mpaka muda mwingine nitakapokutana na watu wengine na vijana wengine ambao wanasoma Qur'an, nitakuletea mbele ya kamera yako. Dereva wetu ni Mzizi akiwa anatutembeza katika mitaa ya mji wa Tanga. Wa ila liqa, wassalamu alaikum, mpaka wakati na muda mwingine insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون